Na mmoja tushamshughulikia pia. Wewe kesi inakuja kwako, mtu kapigwa, afu naambiwa unamuona kabisa kaumia, unasema mkatatue nyumbani. Hiyo sitakubaliana naye. Na hiyo nimeshamweleza OCD, na OCD analijua hilo kwamba askari wake huyo naye tutamjadili, na sio kama sio kumshughulikia tutamshughulikia. Mwanamke yoyote anayepigwa na anakuja polisi analalamika mume wake kampiga, yule mume lazima achukuliwe hatua za kwanza. Kwanza kumpiga ni shambulio. It's a criminal offense. Shambulio peke yake it's a criminal, sio swala la ndoa. Tusipeleke ile kwenye masuala ya ndoa matrimonial. Mtu yeyote anayeshambuliwa, mwanamke analalamika ameshambuliwa, chukua hatua kwa yule aliyemshambulia. Sasa wengi polisi wangu hapa utakuta ikawa mume wangu kanipiga, nasema hilo swala la ndoa peleka dawati. Hapana, hilo ni shambulio. Kwa mume yeyote anayepiga mke amemshambulia. Kwa kufungulia criminal offense ya shambulio, masuala ya ndoa yatakuja baadaye. Lakini nimepata changamoto, mmoja tulimkamata mume akafungwa miezi 4. Mke huyo huyo anakuja kutuomba sisi atolewe, of course kwa sababu labda ndo analeta chakula nyumbani, asamehewe, afanye nini, ilikuwa ni hasira tu. Sasa hiyo nayo wakina mama wasituangushe. Mume anayepiga akiletwa kwangu anatupwa ndani, na polisi lazima hakikisha anamweka ndani.